Piled up in their hearts. Yaani wako na takataka mingi ambazo iko mioyoni mwao ambayo inafanya Kristo asifanye nini? Asiingie moyoni. Yaani inafanya wasifungue mioyo yao na wasifungue mioyo yao. Na ameendelea.
Naendelea kusema niliona kwamba wengi wana takataka nyingi zilizorundikwa mlangoni mwa mioyo yao kiasi kwamba hawawezi kufungua mlango, bali wana matatizo kati yao na ndugu zao,
Na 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 inasema some have difficulties between themselves and their brethren to remove. Hiyo inamaanisha aje? Hebu rudia na Kiswahili.
bali wana matatizo kati yao na ndugu zao
Naam.
ya kuondoa.
Kumaanisha kuwa kuna watu wengine hapa kati yetu ambao hawasikilizani, si ndio? Wako na ugomvi. Na unajua tunaambiwa kuwa vitu kama hizo zinafanya Kristo asiingie katika moyo wako. Kumaanisha kuwa maybe mtu alikukosea, si ndio? Lakini hutaki kumsamehe. You still have difficulties between you and your brother. Na naongea katika kanisa, yani huyo mtu kitu alinifanyia, acha siwezi kumsamehe. Tunaambiwa kuwa one of the things that is preventing Christ from entering our hearts ni hiyo. Mtu akikukosea, jaribu sana ufanye nini? Umsamehe. But if you still have difficulties between you and your brother, yani hiyo inafanya Kristo asiingie katika moyo wako. Kumaanisha kwa moyo wako bado iko na ni chuki ama kitu kama hiyo. Na endelea.
Naendelea kusema wengine wana hasira mbaya,
Umesikia wale watu wanakuanga na hasira, hata some evil tempers, yani watu wengine wanakuanga tu na ile hasira imeitwa evil, ile hasira ya kishetani, evil tempers. Yani huwezi kucontrol your emotions, huwezi kucontrol hisia zako. Endelea.
tamaa ya ubinafsi
Selfish covetousness, tamaa.
ya kuondoa kabla hawajafungua mlango.
Tunaambiwa kuwa hizi vitu lazima tuzitoe. That others have evil tempers, selfish covetousness to remove before they can open the door. Yaani hizi ni vitu ambazo unafaa kutoa katika moyo wako ndio Kristo aingie. Yeah?
Naendelea kusema wengine wameizungusha dunia mbele ya wa mioyo yao.
Naam. Roll the world the door in their heart. Yani which bars the door. Yani umeweka ni ulimwengu, si ndio? Umeweka ulimwengu katika moyo wako. You still have worldliness in you. Yani bado uko na zile tabia za watu wa ulimwengu kwako, kati ya wa moyo wako. Vitu kama hizo zinafanya Kristo asifanye nini? Asiingie. Na
Endelea kusema wengine wameizungusha dunia mbele ya mlango wa mioyo yao ambao hufunga mlango.
na
Takataka hizi zote lazima ziondolewe, na kisha wanaweza kufungua mlango na kumkaribisha Mwokozi ndani.
na hizi vitu zote tunaambiwa kuwa lazima ziondolewe. Na tunaposoma vitu kama hizi tuzisome kwa umakini sana. Let us not take them for granted, si ndio? Hata mimi ninaposimama hapa nikisoma, nafaa I'm supposed to do something called self examination, yani nijichunguze sana. Ni nini ambayo inazuia Kristo asifanye nini? Asiingie katika moyo wangu. Na kama nilikuwa na ugomvi na mtu, nafaa kumsamehe, si ndio? Kama bado niko na siwezi ku control, yani siwezi ku control hisia zangu, yani nakuanga tu na ile hasira kali sana. Nafaa kujichunguza. Na kitu ambayo tena imeongelewa zaidi ni kukuwa na ulimwengu mioyoni mwako. Hebu tusomee Yakobo 4:4, msomaji. Yakobo, James 4 verse 4, naam.
Inasema hivi: enyi wazinzi, hamjui ya
Hebu soma kwa ujasiri bwana.
Sema hivi: enyi wazinzi, hamjui ya kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu?
Naam. Naam.
Basi kila atakayekuwa rafiki wa dunia
Kila atakayekuwa rafiki wa dunia,
hujifanya kuwa adui wa Mungu.
Huyu mtu anajifanya kuwa adui wa Mungu.
Mungu.
So a friendship of the world is enmity to God. Kama tunapenda vitu za ulimwengu, kumaanisha kuwa sisi ni maadui wa Kristo. Na tumeambiwa kuwa hiyo urafiki inafanya Kristo asikae ndani yako, asiingie katika moyo wako. Na tusome pia, msomaji, First John, Yohana wa kwanza 2 mstari wa 5 hadi 16.
Yohana wa kwanza 2:15.
Naam. Naam.
2:15 Yohana wa kwanza inasema hivi: msipende dunia
Tunaambiwa kuwa tusiipende dunia,
wala mambo yaliyomo katika dunia.
hata zile vitu zote ambazo ziko katika dunia.
Mtu akiipenda dunia,
Tunaambiwa kuwa, nataka tusikize, mtu akiipenda dunia
kumpenda Baba hakumo ndani yake.
huwezi kamwe kupenda Mungu. Endelea 16.
16 inasema hivi: maana kila kilichomo duniani,
Zile vitu zote ambazo ziko duniani, yaani
yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha
tamaa ya mwili, tamaa ya macho Ni nini ambacho inazuia Kristo akae katika moyo wako? Na kama umepata kuna dhambi ambayo inafanya Kristo asiingie moyoni mwako, tunaambiwa kuwa we are supposed to do away with them, si ndio? Na tunaambiwa kuwa Kristo ako ready, yani ako ready kupokea kila mtu, si ndio? Na kukupea nguvu ya kushindana na, yani kushinda hizi dhambi. Rose, acha kuniangalia hivyo. Anafanya maneno tunapotea wewe. So.
Hata mkikutana kwa barabara, yani una feel akupita, lakini wewe pia una feel tu mpite sababu hauna. Je, hiyo dhambi itakuwa bali itawekwa juu yangu tu hata kama akinipita juu. Natamani nimsalimie na pale nimuongeleshe, lakini hataki kunisikiza. Sasa hiyo dhambi, je, nikimpita hivyo na tukae namna hiyo, je, mimi nitakuwa na dhambi?
Mtu mkikosana mnafanya aje? Umeendea wewe peke yako, si ndio? Akikataa unaenda kwa the elders, si ndio?
Wengine wawili.
Unaenda na wengine wawili. Akikataa unaenda kwa kanisa, si ndio?
Huyu mtu si mtu wa kanisa. Jirani.